Taarifa yenu nyie wote ni maboya. Yaani we na mwanaume wako wote maboya. Unakataa wanaume? Unanikataa mimi? We mwanamke gani na hiyo sura kama umetapikwa? Sauti mbaya, shepu hiyo kama msingi wa choo. We ni mwanamke au hawala wa shetani?
Ewe kaka, tafadhali samahani, kuwa mstaarabu. Wajua mimi ni nani? Wajua mume wangu pia ni nani? Mbona uko unachongoa mdomo?
Mume wako ni mbuzi kama mbuzi wengine, tena yeye ni mbuzi anayekula mabati. Hebu msinichoshe mimi. Mfikishie salamu, mwambie Brigedia Yombo ndo kasema wewe ni mbuzi unayekula mabati. Ah, dada, mimi ni mwanasheria wa kujitegemea. Hebu niambie ni kesi ya aina gani ulionayo?
Wakili, mimi nimekutafuta na shida moja. Mume wangu sijamuona leo, ni siku ya tatu, na inasemekana kachukuliwa na maaskari, kavukishwa mpaka mpaka, sijui hata yuko wapi mume wangu.
Ah, ebu achana hayo mambo ya akavuka mpaka sijui akapinduka sijui kafanyaje. Wewe ulitaka tufanyeje? Mimi nikajua ni kesi ipo mahakamani, kumbe mtuhumiwa mwenyewe haonekani. Mna miaka mingapi kwenye ndoa yenu kwanza?
Ah, yule nakaa naye tu hivyo hivyo, yani hana kazi. Yani nitakulipa kiasi chochote utakachokitaka, hata kama ni milioni nitatoa tu kwa ajili ya kumpata mume wangu Yombo.
Isho. Yaani unatoa wapi ujasiri wa kumtafuta mtu hana kazi? Hebu katulie nyumbani, alafu nashangaa eti unatoa mfano milioni. Milioni ndo pesa unaweza kutoa? Milioni pesa ya sigara. Ni yani nikipenga tu kamasi muda wote naitoa. Gari yangu full tank ni 1,200,000. Furniture za ndani ni milioni 7. Nyumba yangu nilinunua ni milioni 300. Kwa hiyo punguza kunikejeli, hiyo milioni ni hela ya kiroba cha unga. Kanunue uweke ndani mpike ugali na huyo mumeo.
Jamani, mbona kama unanisimanga una cha kunisaidia? Hebu nisaidie kama unanisaidia, au mimi niondoke kama hutaki kunisaidia.
Yaani kweli nimeamini ubinadamu ni kazi. Yaani nakufundisha maisha, wanaambia nakusimanga. Alafu mrembo hivyo unakuja kwenye ofisi yangu unapaki RAV4 gari la gari RAV4 nje kweli. Gari ya kubebea vyakula vya nguruwe. Itakiwa uje upaki hapo Benzi, uje upaki V8, uje upaki Murano, uje upaki Vanguard, uje upaki Forester. Umekuja kupaki RAV4, kigari cha kupelekea chakula nguruwe. Au ungekuja hata ukaborti ukaja ukaacha ukaachwa akaondoka, kuliko kuweka ule uchafu pale nje unanijazia parking halafu ujaje kufanya vitu vya maana. Umekuja kumtafuta mtu hana hela, unatarajia nini kwenye maisha yako? Ayeye, nani kanimwagia maji ni mlambe makofi? Nani kanimwagia maji huyo?
Ebu nyamaza wewe, umezimia kwa mlio wa risasi tu. We uoga ndo unakujaa tu. Yaani imeukosa kosa umezimia, wewe ni mwanaume kweli?
Kwa hiyo kwa mawazo yako mimi sio mwanaume na manyonyo usoni. Kwanza nani alitaka kunipiga risasi? Hajui kama mimi nina kitu ninachokitaka. Mimi nina kitu cha muhimu cha serikalini. Kweli hajui hayo mambo.
Aliye kukosa kosa risasi ni mkuu wa kambi.
Sasa wewe mkuu wa kambi nimemfanya nini? Yaani mbona nyie wakorofi? Kwa hiyo kila mtu akijisikia kutesti bunduki akuja kutesti upande wangu, anataka atesti karibu na mimi ili aniue tu au?
Nisikilize kwa makini we mzee. Umemtongoza mke wake na yeye ndo ukamuita mbuzi. Kasema ukiamka tukuweke alama sehemu za siri ili uwe na heshima na uwe fundisho kwa watu wengine wenye mdomo mdomo kama kwako.
Yaani kumbe yule kiuno ni mke wa mkuu wa kambi. Nimeluka mkojo, nimekanyaga mavi. Wanataka tena kunifanyaje sehemu za siri? Mbona wataniua?
Jamani, wanajeshi wote mnaitwa. Pesa zilizokuwepo kwenye ofisi ya mkuu zimepotea.
Hapa nimelala yo. Yaani hapa inabidi niwe mpole. Yaani nikajua zile pesa nikitoa kidogo hawatajua. Mbona najitafutia vifo mimi? Kwa nini sina subira? Leo watanilamba mabomu.
Humu kambini wizi umeanza lini na haukuwepo? Na imekuwa vipi mtu anaingia kwenye ofisi ya mkuu na achukua pesa na kuondoka? Huo ujasiri kautolea wapi?
Ila sergeant, tunabishana nini hapa? Twende kwenye CCTV kamera tukakague.
Alafu ni kweli, hebu twende kwenye CCTV tukahakikishe. Ngoja tuhakiki kama ni mwanajeshi wa hapa tutampa adhabu kali sana.
Sergeant, mbona zimezima ghafla au umeme ulikatika?
Nahisi itakuwa hivyo, mbona sioni kitu hapa?
Hebu sergeant, rudisha nyuma kidogo hapo, ni kwa mtu achungulia.
Huyu hapa ni nani? Mbona kama simjui au ni mfungwa mpya hapa eh?
Huyu ndo kaiba. Huyu ni komando wa nchi jirani na yuko hapa kwa ajili ya kutoa siri na kuelezea nyaraka za serikali yao ziko wapi.
Sasa nashangaa kaiba, nina mashaka naye kama ni mwanajeshi. Huyu itabidi tumpe mtihani na maswali kwanza, alafu ndo tuone je, ni mwanajeshi wa ukweli. Acha kwanza nikaonane naye, tusimwambie kuhusu swala la wizi. Acha nikaongee naye mimi. We, imekuwaje ukaiba?
Yaani kumbe nimeiba na sijui. Wenyewe mmejuaje kama nimeiba 200,000?
We, nani amesema umeiba 200,000? Umejuaje kama ni 200,000 imepotea? Umeiba wewe. Unaiba hadi kambini? We ni mwanajeshi gani? We umekula kiapo gani mpaka umekuja kuiba kambini? We ni mwanajeshi gani? Kiapo gani chokula wewe cha kulinda mali za nchi?
Sasa pesa ni mali ya nchi, ni mali ya mtu. Alafu sikia wewe, mimi kuiba sio nivue wanajeshi. Nimepita pale nimeona hela zipo chini, nikajua mmezitupa, nikachukua nikasema nizihifadhi mfukoni. Au mna kazi nazo?
We umesikia wapi kuna pesa haina kazi? Kila siku unaleta makosa mapya. Alafu nataka tuongee kitu kwanza.
Wewe si uongee, kwani nimekushikia bunduki?
Kwanza we ni mwanajeshi gani na mdomo mchafu hivyo?
Eti na mdomo mchafu. Huo mdomo ndo unapandisha bendera ya nchi. Hebu usinichanganye bwana, niambie unataka kuniambia nini? Mbona nizungulusha?
We kambini kwenu namba ngapi?
Mimi hapa nina namba mbili tu, nina moja ya Tigo nyingine ya Airtel. Alafu simu zote niliacha kambi ile nyingine. Kwani nyie mlikuwa mnataka namba ngapi? Mnataka niwape ipi?
Nikisema namba, kila mwanajeshi ana namba. Wewe ni namba ngapi? Hivi kwanza pale kambini kwenu una muda gani? Mbona sikuelewi wewe?
Pale kambini nina siku mbili tu, ya tatu nikaingia vitani.
Oh, basi sawa, nataka tuongee kitu hapa. Vipi? Unaweza kuwa?
Mnyama gani?
Acha zako wewe, sio mnyama mtu.
Yaani kumbe kelele zote nataka nikuue. Sawa tu. Kwanza umetaka mwenyewe, kwa nini ufe kwa sababu ya mapenzi? Au mapenzi yamekuchosha? Mbona unaamua kujiua mapema afu bado mdogo? Haya, leta hiyo sumu nikutundike.
We vipi wewe mwana, mimi sijamaliza eh? Hebu subiri nimalize. Nataka umuue mkuu wa kambi. Najua unaweza. Kwa hiyo tusiongee sana. Nataka nikuagize kwanza ukaangalie mazingira yako vipi, alafu then urudi uniambie tunafanyaje. Panda lifti, nenda juu namba 3. Utamkuta mwanamke anaitwa Mande. Huyo ni mkomando, usimuongeleshe. Huyo ni ana roho mbaya. Utakufa kabla hujashuka huku chini. Yule ni komando, angalia tu mazingira then ushuke. Alafu takuja kukuchora jinsi ya kumuua.
Basi sawa, dakika 2 hapa nisubiri.
Mbona amekubali haraka haraka? Huyu sio mwanajeshi huyu. Mwanajeshi anaweza kaua mkuu wake kweli? Kiapo gani kala huyu? Ngoja tuone.
Dada mambo, yani na wewe mlembo hivyo unapanda juu, umepanda lifuti. Yani mlembo hivyo unanuna au una mimba changa ulivyonuna sasa. Kuna watu wabaya jamani. Au ndo unamuogopa Mande huko juu asije kuvumua ubongo. Sema dada, we naye uliumbwa sijui siku gani. Mbaya hivyo kaka kisikino.
Oho, mi ndo Mande, au unamsemea Mande gani?
Ate, yani huyu ndo Komando Mande. Mbona nimekufa? Nitashuka kweli huko chini leo.
Obvious, kambi nzima wananijua vizuri na sina haraka na naweza kumaliza na hakuna atakayeniuliza.
Jamani, nani Komando Mande? Mbona kuwa na roho ngumu hivyo? Mimi nilikuwa nakutania eh? Mimi ni mwanajeshi, mimi mwanajeshi pia. Na kama wewe kwa nilikwambia we ni mbaya, basi tufanye we ni mzuri, hata kama sio mzuri basi tufanye basi we ni mzuri. Eti Madam Mande, we ni mzuri sana. Sasa dada, kabla hujaondoka mimi nina uwezo wa kukusaidia hata bure. Yote nimeona we ni mrembo, haufai kuishi maisha hayo ya kuhangaika hangaika. Ukiwa na mimi kwanza, ukikubali, kitendo tu cha ukubali ni kusema kwamba nimekubali na kupeleka Dubai ukakojoe, yani ukakojoe tu Dubai, alafu nakurudisha siku hiyo hiyo. Tukirudi ukitaka kukojoa Dubai na kupeleka UK ukale dina, yani ni mwendo wa kula bata.
We vipi? Yaani upo hapa kwa ajili ya kusaidia watu au kufanya ngono eh? Kumbe ndio maana unaambia bei kubwa ili nisilipe uanze kunitongoza. Mimi sio mwanamke wa hivyo, nimeridhika na niliye naye.
Sho.
Eti umerizika? Umerizika wapi? Kuna mtu anarizika kuteseka? Atakuwa amekuroga yule, na ule upara anaonekana ni kachawi. Wewe utakaje? Utakataje ofa ya kwenda ukojoa Dubai? Bilionea mzima kama mimi na kutongoza wanikataa? Kwa jinsi ilivyokuwa na pesa, ukinikubali sasa hivi tu nanunua gari yako, naenda kuitupa tu baharini, alafu hiyo hela ulochukua kwa ajili ya kununua gari yako itakuwa ni kama obvious bilioni kama milioni 20 hivi. Utaenda kununua gauni la kwenda nalo Dubai. Alafu mimi nitakupa ile V8 ya kutembelea. Achana na mambo ya hao wenye vipara, au ni vichawi vimekuchawia ili uanze kukataa madili kama haya. Mimi ni bilionea.
Sipo tayari, mimi sio kahaba, katafute makahaba wengine.
Ah, okay, sawa sawa sawa, nimekubali. Umekataa ofa yangu, basi uende, sina msaada. Na ukiwa unatoka mwambie mlinzi apigie simu mtu wa AC aje nifungie mpya. Hii na siku mbili. Umeingia tu wewe, imeanza kupuliza ovyo. Inaanza kupuliza kama inapuliza maiti, eh? Yaani harufu yenyewe inabadilika. Tatizo umekuja na harufu ya shida. Yaani haya, safari njema, fika ubadilishe hiyo nguo.
Hivi wewe umefanya nini? Watu wamepanga umeenda tofauti eh? Umeenda kumchokoza Mande. Unadhani atakuacha salama?
Sasa hapa mimi nakosa gani? Nimeingia kwenye lift nikakutana na sura kama jiwe la kusugulia machacha. Nikamwambia ukweli kwamba dada, mbona we mbaya? Akasirika. Mimi siwezi kuvumilia. Yaani ni bado nakunya ninyamaze. Nikijinyea kwa wewe kuweza.
Yaani we kila siku unaongeza makosa.
Dada, hii ndo mara yangu ya kwanza kuingia huku nchini, na hiyo ndo pasipoti yangu. Nimekuja kwa ajili ya utalii wa ndani.
Karibu nchini, nchi na amani na kila kitu, utafurahi tu mwenyewe. Karibu sana kwa ajili ya utalii. Karibu nchini kwetu.
Alafu wewe na askari tangu asubuhi mnanizungusha tu kambini. Hamnilishi, hamnibadilishi nguo. Nipo tu mnazua. Nitaacha kuambia siri za kambi. Hebu mnipe chakula. Hamna huruma na tumbo langu.
Malizana kwanza na Mande ndo ukale. We si bingwa wa kutongoza? Haya, mtongoze na Mande afu ndo uone kazi ni nini.
Tuliza mshindo hapo chini wewe. Nimetangulia kuliona jua nikufundishe kazi ilivyo. Alafu wakati Mande ananileta humu ndani, mbona kama alikuwa anawasiliana na mtu na inaonesha ni mtu mwingine tofauti na humu kambini. Alafu walikuwa wanaongea mambo ya siri, ni kwamba au na huyu Mande ni msaliti. Mbona kama sio askari wa hii kambi? Kwani imekuwaje? Yombo, acha mdomo, usifuatilie mambo ya watu. Nyamaza. Lakini siwezi kuvumilia kwa kweli. Nitayasanua tu. Sasa hii hapa inaitwa Operation Umbua Umbua. Mimi najua ni mbea, lazima nimfukunyue mtu, lazima nimfuatilie huyu, nimjue Mande ana nini na anafanya nini hapa kambini. Huenda ikawa ndo nafasi yangu ya kuachiliwa.
Ninajua una hasira eh? Na mimi nitafanya kama ulivyonituma. Na mbona umekuja leo bila taarifa? Na kwa nini unaonekana? Najua kabisa unataka kulipa kisasi, ila sio kwa kujionyesha huko. Mimi nitalipa kisasi kwa niaba yako, usijali, wote machungu tunayo.
Huyo Mande anaongea na nani? Mbona simuoni vizuri? Nasemaje, nitamjua tu. Huu wakati wangu kuzunguka zunguka humu, ameniamini mimi ni mwanajeshi. Nitalifukunyua hili jipu jipya. Mulinzi, mulinzi, nimekupa kazi ya kuangalia watu wanaoingia humu na magari yao. Hebu nikuulize swali, kwa nini umeruhusu kile kiravafo cha yule dada kimeingia hapa kwenye ofisi yangu? Wadhani benzi yangu itajisikiaje? Ile V8 itajisikiaje kuchangana na kiravafo? Unataka hali yangu itapike? Hapana bosi, ila basi yule ni mteja, mimi ningemzuiaje? Ah, sho. Hapa siongelei mteja, naongelea magari, magari. Ilitakiwa akabaki au karavafo kake nje, yeye aingie kwa miguu. Na pia mngemfanyia fumigation kuua vijidudu vilivyo alivyotoka navyo huko ndani, huko nje sijui ametoka navyo wapi. Ni nani tena huyu anapiga? Jamani, mbona sioni chochote kwenye hichi chumba hata cha kuonesha kwamba kuna ushahidi wowote kuhusu mama?
Unafanya nini humu ndani?
Nani mimi? Niliambiwa nije huku kuna chumba changu, nikajua ni hiki hapa.
Oh, chumba chako eh?
Okay, sawa, nisikilize kwa makini, usijifanye smart sana kwenye akili. Nimeona muda mrefu unanifuatilia, sasa ukiendelea kunifuatilia utaumia. Fuata kilichokuleta humu ndani, mambo mengine yaache kama yalivyo.
We umejuaje kama nakufuatilia? We umeficha nini?
Oh, wewe unataka kujua nimeficha nini eh? Okay, endelea kufuatilia. Nipe mkono tushindane.
Unapinga na nani kuhusu umbea? Hivi unanijua vizuri? Na digrii yangu ya umbea imesimama wima, nina stashahada ya unafiki. Haya, nipe mkono tushindane, nitakufichululua tu. Subiri kidogo niongee na simu. Halo.
Jamani Juma, mbona hiyo nyama robo uleti au unaogopa sitakupa hela yako?
Isho. Nani Juma, umekosea namba hapa, unaongea na bilionea utakashobororwa, ama ukipenda niite Kaijage, ama ukipenda niite Mutaja.
Oho, basi samahani kangu, itakuwa nimekosea namba, samahani sana.
Subiri, subiri, nimesikia unaongelea habari za nyama robo. Mbona unaendekeza umasikini? Sasa hiyo nyama robo unakula nini? Si bora ulale njaa eh? Yaani nyie ni watu wa kushtakiwa kwenye hii nchi, ndo mnarudisha uchumi nyuma. Unashindwa kununua ng'ombe mzima ukaweka ndani ukawa kidogo kidogo, nyama robo si vinaishia kwenye meno, si bora ugawe uwape hata paka.
Jamani kakaangu, nimekwambia hivi, nimekosea namba. Mbona kusimangana jamani? Tena mimi ni kila ugali na hiyo nyama robo, inakuhusu nini?
Ishe, msikieni huyu dada, yani anaweka na ugali, yani kumbe, halafu hiyo nyama huenda kulia na ugali, yani mboga yake ni nyama, yani ugali mboga yake ni nyama robo yani ndo maana mnazaa watoto wanaishia form 4, hawafiki kwenye madigrii, hawafiki vyuo, ni kwa sababu ya hiyo ugali na nyama robo. Ni kwa sababu ya ugali una mboga zake za majani. Sasa kosa lako, hebu nikuulize swali. Ukiachana na baisikeli na daladala, ni usafiri gani wa gharama ushai kupanda? Huenda nisianze kukuchanganya akili, kumbe huenda umasikini umeuanzia kitambo, hata magari ya gharama hujawahi kupanda. Alafu so nipe tu eti mkono bule hapa tushindane. Kwanza una mpenzi?
We unaniuliza kama nani?
Nakuuliza kama mtongozaji asiyekuwa na makazi. Wewe hautaki kuwa makazi?
Wakuu wakisikia unachokisema utapewa adhabu kali sana. Haunijui mimi kambini hapa na cheo gani, alafu nataka kunitongoza. Utapewa adhabu kali ambayo hutakuja kusahau kwenye maisha yako.
Nyongo nyongo nyongo, labda nikwambie kitu na wewe utakuwa umekubuhu na umbea, labda uambie wewe eh. Alafu kambi nzima wote ni mataila tu, ndio maana wamenipa kazi ya kuwapa siri ya nchi yangu. Alafu usije ukasahau tunashindana.
Unasemaje? Hebu rudia kwamba wakuu hawana akili eh? Hebu ujue, unaona kambini hapa ni kama kwako eh? Okay, hebu rudia tena kwamba unasema wakuu hawana akili, kwamba kambi nzima ni matahila.
Ngoja kwanza niangalie watu kasije kaka paka kanichola tu hapa nachoesha, kuna mtu aniona. Aha, hakuna. Ninasema hivi, humu ndani wote humu ni mambwa na nitakuonesha kama mimi huwa siogopi mtu atakayejaribu kucheza na mimi, nachoma moto kambi nzima ya kituo kizima nachoma moto.
Hivi huyu CCTV hazioni? Nyota zetu hazioni? Au ni kiburi? Kwa nini wanamchelewesha kumuua?
Eti usafiri wa gharama, watu tushapanda mpaka farasi. Hebu acha dharau we kaka.
Isho, yani farasi mnyama ndo usafiri wa gharama eh, na ni farasi nikajua hata ngamia. Unajisifu umepanda farasi mbele ya bilionea. Nikikwambia usafiri wa gharama nilikuwa na maana Lamborghini, Ferrari, Crown New Model au jet private. Sikumaanisha wanyama au farasi uliopanda. Mimi nakodisha wampeleke mpishi wangu sokoni. Siku nyingine ukiambiwa vitu vya gharama fikiria kwa akili yako. Kwa akili yako unayo hapo uchelewi kutaja daladala. Kwa kwanza imekuwaje ukakosea namba yangu ukampigia bilionea?
Jamani kaka, mbona kejeli zimezidi? We haujawahi kukosea namba hata moja. Hii imetokea bahati mbaya, nimekosea, nimekuomba samahani, tafadhali tuelewane.
Yani kinachonishangaza utakoseaje namba ukampigia bilionea? We ushaona mtu amekosea namba akampigia Mo? Au ushaona mtu amekosea namba akampigia Mondi? Au ushaona mtu amekosea namba amempigia Jay-Z? Ni kiasi gani una bahati?
Ebu kwanza kata simu, nasikia kama pressure imeanza kupanda. Magonjwa ya kibilionea haya, yani pressure. Jamani, mnavyoniona mimi hapa nishatupiwaga majini wakati nipo mtoto. Ndio maana kuna muda naweza nikafanya kitu ambacho sio akili yangu. Kama kuna siku nilimpondaga mawe shetani, alimaindi sana. Yaani mimi kiufupi ni mwezi mchanga, sinaga akili vizuri. We tangu lini chizi akajijua? Yaani chizi mimi hapa ni wa tofauti. Mimi hapa najijua kabisa mimi ni chizi. Hivi mtu na akili zake katoka kupigwa kapigwa hivi mpaka mabandaji bado atukana jeshi kweli? Mimi si ni chizi kabisa. Sasa hapa nimefika kwenye muji wa watu, ni kunywa chai na kuondoka. Sasa ile kambi nafikaje kwa ajili ya kuona ramani na naingiaje pale? Ila niulize, kuuliza sio ujinga. Kaka samahani, habari? Ah, salama. Simani, nilikuwa nauliza kwamba kambi ya jeshi ya 004 ipo sehemu gani? Kuna mtu kanielekeza pale nipite kama njia tu ili nifike kwake, ni maana ni ndugu yangu.
Huyu mbona anaulizia kambini kwetu? Na pale hakuna makazi ya watu na hakuna njia ya kusema magari yanapita kambini, na kambi ipo mbele sana, mbali na barabara. Huyu anataka nini jeshini? Hivi ni kwa nini hauniamini? Kwani baba si wetu sote? Mbona wataka kulazimisha mambo? Huu mchezo hauhitaji hasira kama unavyofikiria, la sivyo tutagundulika. Na mimi pia humu ni mmoja kati ya watu wa humu ndani, na kuna mtu kashaanza kunifuatilia. Oh, kuna mtu anakufuatilia. Kwa hiyo tusimuue akipisha kwenye njia yetu. Kumbuka nimeacha kazi, nimekuja mjini leo na siku ya pili sasa, lakini haunipi majibu yoyote.
Afadhali basi umezinduka, ulikuwa umezimia.
Nilikuwa nimezimia. Hebu nyamaza, bilionea azimii, analala kwa muda. Alafu mbona hakuna AC hiyo hospitali gani?
Yaani bosi, shukuru sana BNS wa hapa leo ulikuwa unakufa.
Ebu acha kubwabwaja. Kwanza bili ni shingapi? Tulipe tuondoke.
Aha, mambo ya bili. Amesema ni 30,000 tu.
Yani ni masikio yangu, yani nimetibiwa kwa 30,000. Hebu subiri kwanza, hiyo ndo bili nzima au wewe umekunywa juisi ndo adaiwa 30,000? Yani nilienda kupima kwa Dr. Suri malaria tu kipimo 750,000. Huyu 30,000 sera hapana do hiyo.
Alafu bosi, nesi mwenyewe amjue nani? Nesi ni yule uliomfukuza leo na lava 4.
Jamani, keleleni! Hii nyumba imezidi sana kelele. Chumba chenyewe kimoja, watoto kama majini. Ndio maana baba yenu kawatelekeza, mnapiga sana kelele. Au kwa chumba chenyewe ni kimoja, maana kama mpo darasani kwenu.
Alafu mama, unamwona mwanao huko? Si hapa tunakula anawai nyama, paka kala nyama yangu.
Unavyosema muone mwanao, wewe mtoto wa paka au eti kala nyama yako? Nyama ipi ya mkono? Kama mmeshindwa kula, chomaneni visu. Baba yenu mwezi wa pili hayupo nyumbani, na wewe pia unafuata tabia ya baba yako eti eh?
Sasa huyu adhabu yake aimbe mpaka tumuelewe.
Jamani, leo mtaniua, mtaniua. Mmenywesha chai ya moto bila kupoza. Hapa nasikia kolomeo zito alipitisha hata mate. Alafu sasa hivi mnaniambia niimbe kwa wewe kuweza.
Aha, afande. Huyu hapa tumrudishe kule tulipokuwa.
Eka, mimi nimesema nataka kurudi huko. Nimekuja kugundua mna roho mbaya kama mmekula nyonga ya mamba. Acha tu niimbe.
Afande mwenzangu ametoka, imba mpaka arudi.
Sasa hapo nyimbo gani?
Imba yoyote.
Ntalantilantanta. Kwa roho mbaya zenu mtakufa tu, na tukikutana mbinguni kama hata ni motoni, nitawaandalia kuni za chuma, na nikifa kabla yenu nitaenda kujifunza ngumi, mtakoma mbanyie.
Wa nyimbo gani hiyo? Kaimba nani?
Kaimba mimi hapa. Mimi hiyo nyimbo ni ya kwangu. Mimi hapa naitwa Yombo. Jina la usanii naitwa Yombo the King.
Hebu imba nyimbo tunayojua.
Sasa mdomo wangu wenu. Haya, naimba nyimbo ya Diamond Platnumz. Dunia tunapita. Unasemaje? Yani yule dada mwenye lava 4 ndo dokta hapa.
Kaka unaendeleaje?
Niko sawa salama.
Nadhani sasa umeona maajabu ya Mungu. Laiti ningekuwa naweka kinyongo moyoni kwa ulivyonifanyia ubaya, hata kama ningekuona leo kwa hali ile nisingekutibu. Jeuri sio kitu kizuri duniani.
Ndo shida ya binadamu. Yaani kunitibu ni kitu cha kwanza kujisifu, wakati mimi najuana na madaktari kibao. Kuna Deogratias Basheija kasomea New York, ni dokta wa mifupa na akili. Kuna Dennis, yeye ni dokta wa moyo. Mimi nikiumwa nina uwezo wa kutibiwa hadi WhatsApp. Mimi ni bilionea. Alafu nasema eti bili ni 30,000 au ni 300,000.
Yaani wewe sijui ni binadamu gani kwa kweli, hata ubadiliki. Okay, sawa, utalipia 30,000 na dawa za utakazotumia wewe zitagharimu shilingi 12,000 tu.
12,000? 12,000 dawa za kunywa binadamu au dawa za mbu? Mbona bei ndogo sana. Anyway, kwa kuwa nishatoa vitu vya gharama ndio maana ambulance ya kunileta hapa na nalipia shilingi ngapi?
Basi hapa ukuletwa na ambulance ulivyozidiwa, si hapa tulichanganyikiwa, nikaamua nichukue taxi ndio imekuleta mpaka hapa.
Ati nini? Yani nimeleta hospitali na taxi. Mimi nimepanda taxi. Yo, hii ni dhambi kubwa nimefanya na inabidi nitubu. Ndio maana napumua kwa shida, kumbe nilipanda taxi. Sasa hapa naanzia wapi? Hii kambi kubwa mno, ni kubwa sana. Ndani naingia kama nani? Na huyo Yombo nitampata wapi? Au niingie kama mfanyakazi wa humu ndani, au niingie kama naenda kuomba kazi? Lakini hapa ni jeshi, nafanya njia gani?
Huyu nitamfuatilia na nitaenda naye bega kwa bega mpaka nione anaenda wapi na kufanya nini na kwa nini anafuatilia hii kambi. Sasa nisikilize kwa makini, tunapita pole pole. Unajua kabisa nimekuingiza kwa njia za siri siri. Tunaingia ndani pole pole, hakuna mtu atakayetuona.
Dunia tunapita, yeah. Kila kitu kitabakia mpaka niye ni mchanga. Au nimbe bolingo nyie, yule Simande, alafu yule wa nyuma mbona kama namfahamu, mbona kama sura songeni? Nilishamuona wapi yule wa nyuma? Mbona kama sura songeni? Hapa nitafute namna ya kutoka, lazima nikafuatilie kamanda yaka. Tuna game tayari. Huyo wa nyuma ni nani? Basi eti basi mwanajeshi, naomba mkojo. Eti naomba mkojo. Naomba ruhusa nini nikakojoa mara moja. Narudi sasa hivi. Haki ya Mungu narudi sasa hivi dakika moja. Shemeji, mimi nimekuja hapa kuulizia ile kodi.
Sa kama sijapata nikaibe, eh? Unajua kazi yangu mimi ni ya kuuza chakula. Uliyempangisha ndo kasha kimbia familia, subiri nikutafutie mimi nitakupa. Mimi sina hela sasa hivi.
Shemeji vo vibaya. Mimi hapa shemeji nimekuvumilia sana.
Jamani sawa umenivumilia ndo sina hela sasa nikazichimbe. Mbona umekuja kama vile umeambiwa pesa utaipata leo, utaipata leo jioni. Mama Deo afadhali nimeukuta nje. Mwanao kampiga mwanangu. Mwanao ana mkono mrefu. Sasa mbona mwanao mkorofi sana? Huyo mwanao hana mikono. Wewe ugomvi wa watoto mtu mzima unaingilia ili weje? Utakusaidia nini eh? Kushadadia tu amepigana amepigana. Si wao eh? Kwa nini usije kushtaki kwa nini asije kushtaki mwanao kuja kushtaki wewe? Kwa taarifa yako nimekuja kutoa taarifa. Yaani familia yenu ina matatizo kuanzia wazazi mpaka watoto. Sasa mkanye mwanao, akimgusa tena mwanangu nitamfundisha adabu. Mtu mzima una hata haya kushadadia ugomvi wa watoto eti yo nitamfundisha adabu mwanao. Unaongea mpaka mishipa ya roho inakukaza. Haya, mfundisha adabu uone nitakavyooneshana.
Jamani nyie vitu vingine. Yule si shemeji. Yule si shemeji kabisa yule nilimtongoza rafiki yake na mke wangu. Huku kaja kufuata nini kambini?
Unafanya nini huku wewe? Unazuka zuka tu huna la kufanya. Haya, atiz.
Ndo nani?
Yaani hujui maana ya atiz na ni mwanajeshi?
Nikuulize wewe uliosema hayo matizi ndo atizi ndo nani?
Hebu usinipandisha hasira. Atiz. Attention.
Yaani kumbe muda wote unaongelea mambo ya movie. Alafu wewe kumbe mwanajeshi alafu hujui kitu. Haya, yani sio atizi awala attention. Wanasemaga hivi, stand by, action. So attention ni action.
We hapo ndo choni. Ah, okay, kumbe una kiburi eh. Sasa leo utaenda kufundisha wanajeshi, adhabu yako bado inaendelea.
Dada, mimi naona niko sawa, nataka kuondoka.
Kaka, siwezi nikakuruhusu uondoke, bado drip moja ya maji.
Yaani bosi, hapo hujakaa sawa. Hapo itakiwa umalizie drip moja ndio twende.
Ndo tabu ya kutokusoma. Shida sio kumaliza dripu. Ujue nikiendelea kulala hapa ugonjwa utazidi. Sasa hichi ni kitanda gani cha kumlaza mgonjwa? Hichi ni kitanda au kitanda cha boarding? Eh? Nilienda kutibiwa mafua Uingereza, kitanda 6 kwa 6, unachoma sindano wodini, kuna movie za maprofesa, movie za kuangalia kari, unaangalia sasa humu unawekewa dripu muta na TV ya humu inaonyesha taarifa ya habari, mabomu yamelipuka Iraki, wagonjwa wataacha kufa na pressure kwa kuwatisha.
Kaka, isiwe kama nakulazimisha, wagonjwa wapo wengi na wanataka kutibiwa. Kama wanataka kuondoka, ondoka.
Wanajeshi, leo mtafundisha na mimi Yombo, ndo nimepewa kijiti cha kuwafundisha. Haya, mguu pande. Haya, mguu sawa. Mwendo kukulupuka kulia kushoto mbele tembea geuka. Subiri kidogo, nimechanganya, msigeuke, narudia, nimechanganya, nimefaka. Mguu pande. Mguu sawa. Mguu sawa sawa. Leo nitawafundisha mimi. We dada, sogea hapa mbele.
Ndiyo afande.
We namba ngapi?
146 afande.
Hiyo namba au password? Nitaje namba ambayo ipo hewani. Mimi nina roho mbaya. Ushakula mabomu?
Hapana afande.
Sasa nikatae uone. Taja hiyo namba ambayo ipo hewani. Mshenzi. Haya, rudi nyuma. Wa mwanaume, njoo mbele.
Yes afande.
Nataka niwafundishe zoezi la ukakamavu. Haya, angalia mbele. Nisomee.
Afande, sijaelewa.
Hujaelewa nini? Nimekwambia nizomee kwa sababu ili zoezi la kuzomea linasaidia ukienda vitani kumzubaisha nani adui, kwa sababu adui anakuja na bunduki. Ukimzomea hatoe chizi. Haya, nizomee. Hujaelewa nini? Nizomee hata kwa hapa mshenzi, nimekwambia nizomee.
Oh.
Asante. Rudi nyuma. Sasa hapa tunaanza tuna zoezi la kufanya mapenzi. Tuna zoezi la jamani, wajeshi kazi. Tunaenda zoezi la kubusu. Nataka wote mfanye mwa. Sasa hapa tunaenda zoezi jipya la kubusu. Hili hapa linasaidia adui kumchanganya kisaikolojia. Anaweza akajua wewe ni mke wake. Alafu mazoezi yapo ya aina nyingi. Sasa leo tutakula moto, tutachezesha lubu za simba na mambo mengine kibao.
Kumbuka, baba yetu aliuliwa humu humu jeshini na watu wenye madaraka ya juu. Tunachokitaka sasa hivi ni picha ya mtu aliye karibu na baba yetu. Kati ya viongozi wa humu ndani, mmoja atakuwa na picha inayofanana na hiyo ambayo baba alituachia sisi, ambao moja imechanika, haionekani vizuri. Ni sawa, lakini ungepunguza hasira. Kumbuka humu nimekuingiza kimagendo, hakuna mtu anayejua kama humu humu ndani, hakuna mtu yote anayejua. Usije ukaniharibia kazi na ukaharibu undercover yetu.
Naomba uniambie kinaga ubaga pole pole tu, wewe ni nani na umekuja kufanya nini kwenye kambi ya jeshi na umekuja kupita huku kwa nini wakati hili eneo sio la jeshi na huogopi hata kidogo? Sasa hapa tunaingia zoezi la maswali. We njoo mbele.
Ndio afande.
Nataka macho mbele mita 100. Msikilize komando wako. Una mpenzi na useme ukweli. Hili hapa ni zoezi la kupima ukweli kuhusu kwa kwanza ukiwa vitani. Haya nijibu.
Hapa komando, sina mpenzi. Na hapa jeshini ndo mwaka wangu wa kwanza kuingia kwenye kozi. Na sitarajii kuingia kwenye mahusiano mpaka nimalize kozi yangu.
We naye mshenzi kweli. Wanaume huwaoni? Wataka waoze. Na kwa nini huna mwanaume mpaka sasa hivi? Haya mazoezi hauwezi kupitia kama haupo kwenye mahusiano. Inabidi umeshaumizwa sana ili usikie maumivu ya bunduki. Haya, uko tayari nikufundishe mapenzi?
Ndio afande.
Vizuri sana. Tukimaliza mafunzo usiondoke, nisubiri tuondoke wote. Haya, rudi nyuma. Waliofana baba yako, njoo mbele. Mimi hapa niko na ndugu yangu namtafuta. Kiukweli nimetoka nchi jirani, ndugu yangu ni mwanajeshi. Sasa nilienda kumtembelea, wenzake wakaniambia kaondoka, na mara ya mwisho aliniambia anakuja vitani. Mimi nikajua tu huyu atakuwa ametekwa kambi kwenye nchi nyingine. Yukoje ndugu yako? Ipo hivi, iko na minino mengi, inaongea sana, ina kipala, ina miwani, inaitwa Yombo.
Hebu kwanza nipe historia yako kwa ufupi. Nani amekushawishi uje jeshini? Ni matakwa yako au matakwa ya wazazi? Au ndo amekusukumiza tu kupoteze muda ukirudi uolewe au usiolewe? Ulikosa mchumba?
Hapana afande, ni kitu ambacho nachokipenda. Nimependa kuja jeshini mwenyewe, nimesomea na nimeamua kuja jeshini na ni kazi ninayoipenda. Babangu pia alikuwa ni mwanajeshi afande.
Yaani leo hawa washenzi nitawajaza ujinga. Vikifika vitani vinakufa kaku kwenye mdondo. Haya, haina shida. Nimekuelewa. Hutapata mwanaume mpaka unakufa. Sasa leo nitawafundisha zoezi la kushika bunduki. Kwanza kabisa, risasi huwa haimpigi mwenye nayo, huwa inamwogopa. Kwa hiyo ukitaka kutesti bunduki, unailoki kwanza, unaitoa loki, kisha unaigeuzia upande wako, unajaribu, je, inafanya kazi? Alafu ndo unamlenga adui. Kama inafanya kazi, utaona moshi inatoka moshi kwenye ule mlija, ule mbomba wake wa mbele. Sasa na haiwezi kakuzulu. Ukiona kimya, ujue haifanyi kazi.
Je, komando, ukisikia pa
ujue tayari mazishi. Haya, we kizibao, mgeukie mwenzako.
Wewe, mafunzo gani yanaendelea hapa? Ni mafunzo gani haya? Yaani mazoezi gani?
Sasa umeona kama hilo hapo linaitwa love commando realism trick. Hii ni mbinu ya kumzunguka adui. Ebu msinichoshe, msinichoshe, hebu andaa gari tuondoke.
Sasa bosi, gari ipo ofisini hapo, ukitaka tukuondoka labda tuite taksi.
Hapana, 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 taksi tena. Hebu mpigie simu Rubani Johnson, mwambie aende airport akachukua ile jeti ya kukodisha, anifuate anipeleke nyumbani. Ila hapana, ile jeti itapaki wapi? Hapa ni padogo. Mwambie akachukua helikopta aje nipeleke nyumbani nikapumzike. Halafu nataka wali samaki na sio kama nausifia, ila hapana. Na mkifika nyumbani ujue mchukue nini? Mchukue jeti mufate wali samaki Malawi. Nilishakula siku moja, ni wali mzuri sana.
Alafu bosi, mimi mwenyewe hapa najisikia kama na malaria hivi.
Sasa hayo ni masuala gani? Sawa, ukitaka kunifuatia chakula Malawi utaenda Dubai ukapime. Mafuta yanatosha, ndege hiyo jeti haili mafuta sana.
Alafu bosi, nilituma kwenye grupu kama unaumwa umelazwa. Mzee Jacob katuma 50,000 ya pole.
Ati nini? 50,000 kanitumia mimi ya pole? Mbona kuna watu wanapenda kunitusi? Sasa mimi hiyo hela ya pipi kifua naipeleka wapi? Sasa nikifika nyumbani nataka ukamtumia 50,000 yake na 1,000,000 umuongezea akanywe soda.
Yani bosi bwana. Sema bosi, alafu baba mkwe wako ndo wa ule mke uliomfukuza yupo nyumbani na kusubiri.
Kaja kufanyaje tena? Twende tukamuone kwanza. Ehe, mmefichana fichana we, hatimaye nimewaumbua. Wewe si shemeji, unafata nini huku? Ndio maana nilikuwa nasema hili koma nishaliona wapi, kumbe ni wewe. Umejuanaje na Mande na unafanya nini kwenye kambi ya watu ya jeshi?
Esh, kelele. Kila mmoja kaja na mambo yake, fuata mambo yako yalokuleta.
Yaani kama umeingia jeshini bila taarifa, nitapiga kelele, la sivyo tunafanya dili.
Yaani watu wengine kama nuksi, tangu mwanzo nakutana nawe nuksi nuksi tupu. Ehe, dili gani unataka?
Najua humu wewe na Mande mna shughuli zenu, lakini ukitoka humu tutoke wote. Yaani unitoleshe mimi humu kambini.
Sawa, dili imekubalika, ila na wewe nisaidie kitu.
Kitu gani? Nitaweza kweli?
Yaani shoga yangu, mume wangu hajulikani alipo mpaka sasa hivi, sijui katokomea wapi, hata pumzi yake haijulikani na inasikikia wapi dunia hii. Yaani shoga yangu huwezi amini, mpaka nakuonea huruma. Hao watoto shoga yangu utawaleaje peke yako? Yaani watoto wanavonisumbua, huyu kajikojolea, huyu mama kajinyea, yaani tafrani, nyumba kama shule ya watoto chini ya miaka 5, na watoto wenyewe ni maroho kama baba yao, yanakula kama paka.
Ila shoga yangu mimi nina wazo. Kwa nini usimtangaze kwenye TV? Huenda ukapata matatizo huko baba wa watu, wewe hujui, watu waishamuona, lakini ukimtangaza kwenye TV huenda kweli watu waishamuona huko ukapata taarifa. Ila shoga yangu hilo nalo neno, unaweza ukuta huko mtu kashakufa huko katafrani, ukashakufa kaongwa na gari, ndugu wenyewe ndo sisi, acha tu nimtangaze. Ila akipatikana huyo mwanaume ama zake ama zangu.
Alafu shemeji, wewe huna hamu ya kufanya mapenzi, mimi mbona ninayo.
Kwa hiyo kama unayo,
Si ndio tuwe nayo wote sasa, wewe hutaki malaha.
hebu jiheshimu, kila mmoja afanye kazi aliyopewa na mwenzake.
Ah, baba mkwe, kwanza shikamoo. Pili, umekuja kufanya nini wakati mwanao kasharudi kwako?
Yaani mkwe gani hujielewi? Kwa nini umemfukuza mwanangu? Mwanangu hawezi kuachwa kizembezembe hivyo. Umemfukuza kwa kosa gani?
Ah, baba mkwe, taratibu taratibu, mbona foka? Nyumba yangu ina gypsum kutoka UK. Unaweza ukobwata likamomonyoka. Nyumba yangu inahitaji utulivu. Na huyo mwanao nimemfukuza nikampa na pesa milioni 10 anisahau. Sasa nimefanya makosa.
Mimi nasema hivi, umekaa na mwanangu muda gani? Uje umwache tu aolewe na nani wakati kila mmoja ajue ni mkeo?
Isho. Yani kumbe unapata tabu, shida ni hiyo, ni kupata mtu wa kumuoa. Basi nitaweka booking container mbili za wanaume kutoka nje ya nchi tofauti tofauti. Aja wakifika bandarini nitaenda kuwapokea, aja achagua kumuoa. Mimi nina pesa, hicho ni kitu kidogo sana kwangu. Siwezi ile swala la kufumbia macho, nitakutafutia wanaume wa kumuoa mwanao, nitaagiza container mbili kutoka wanaume watakuwa tofauti tofauti kutoka China, UK, Colombia, ya Brazil, yani wanaume wako wengi, atachagua tu.
Sasa kama hujabadilisha maamuzi, hizo dharau zako nitakuonesha mimi ni nani. Mimi ndo mzee Ngoma.
Unantisha na kipi? Pesa, pesa unanuka damu tu hapo, hata ukijamba ni hewa na maji. Au unanitishia uchawi? Yaani bilionea umroge. Haya, kafanya unachokitaka.
Mimi naondoka, ila utanikumbuka.
Sawa, hakuna shida, ukifika ndo uoge ubadilishe na nguo. Maana harufu ya ndani kwangu imebadilika, sijui kwa nini.
Ila bosi, kuwa makini. Hujui yule mzee mchawi mchawi yule, mimi nasikia yule mzee mchawi yule.
Sho, uchawi haushiki kwenye pesa, mwacha karoke.
Bosi ataamka kweli kesho huyu?